Mungu hatasahau machozi yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Najua kuna kipindi unapita, kuna nyakati unapita, kuna eneo ulilopo ambalo huna hata mtu wa kukufariji, kuna mahali unashindwa hata kuwaambia watu, lakini leo nataka nikutie moyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo nataka nikutie moyo, nataka nikuambie kitu kimoja tena cha msingi kitakachokusaidia kukujenga na kukuinua katika maisha yako ya kiroho. Neno hili ni hili: Mungu hajawahi wala hatasahau machozi yako. Ni kweli unalia, lakini Mungu anayaona, anasikia na hata yasahau machozi yako. Labda umeomba kwa muda mrefu sana, kwa kipindi kirefu, umefika mahali unajuta. Labda umevumilia zaidi ya unavyoweza kueleza, yani kuna namna mpaka unashindwa kueleza kwa kipindi ulichovumilia, lakini Bwana hajakusahau. Mungu atakuacha. Zaburi ya 56 mstari wa 8 inatutia moyo, inasema, wewe umehesabu mashindo yangu, wayaweka machozi yangu katika chupa yako. Je, hayako katika kitabu chako? Mungu anapotupa neno hili, Mungu anapokupa neno hili, ana maana kila kilio chako, kila jambo ulilosema kwa Mungu, au kila ulichoomba au ombi lako lililoenda kwa Mungu, kila sauti ya uchungu ulioitoa ameisikia. Mungu ameandika kila ambacho umekiweka ama umekipeleka mbele zake kama maombi. Mungu wetu si kiziwi. Mungu wetu hasahau, hapotezi kumbukumbu. Yeye ni Baba mwenye huruma, anamsikia kila mtu anayemwomba, na wakati umefika, na ndio majira ya sasa ambayo atakujibu kwa njia itakayokuvusha, kwa njia itakayokushangaza. Atakujibu kwa namna ambavyo ni kiwango kinachovuka matarajio yako. Na ndio maana leo ninakwambia usikate tamaa, kwa sababu mateso hayadumu milele, kwa sababu mapambazuko huja baada ya usiku mrefu, na ahadi ya Bwana haichelewi, inakuja kwa wakati. Mungu ameweka majira, Mungu ameweka mipango, hivyo baraka zake na majibu yake hayachelewi. Ninachotaka nikwambie siku ya leo, tulia ndani ya upendo wake, jipe moyo tena, simama tena, mwamini tena Kristo, mwamini tena Mungu, ongeza imani ndani yako, ongeza imani ndani yako, mwamini tu Mungu, kwa maana machozi yako yanakuwa ni mbegu ya ushindi wako. Inawezekana umelia jana, umelia juzi, lakini machozi ni kama mbegu na baraka zako zinakuja, zimekwisha andaliwa na Baba yako wa mbinguni. Mungu wetu wa mbinguni anaona na amekwisha kukuandalia baraka, amekwisha kukuandalia majibu katika hicho unachopitia. Ndio maana leo ninakwambia usizimie wala usife moyo, kwa sababu machozi na majibu yako Mungu anakupa siku ya leo. Mungu akubariki sana. Ninakuombea siku yako ya leo.